Kwingineko ulimwenguni, raia watatu wa Ghana wameieleza BBC juu ya kuhusika kwao katika mapigano kati ya wapiganaji wa Kiislamu na wanajeshi katika nchi jirani ya Burkina Faso. Mmoja wa wanaume hao amesema kwamba siku zote wanaziona maiti na kwamba katika baadhi ya matukio wameona watu kati ya 50, 40 au 100 waliokufa. Mariam Jahid na maelezo zaidi.
BBC haikuweza kuthibitisha madai yao, lakini walionyesha picha za silaha, wakaeleza eneo la migogoro na kuwataja makamanda wa kijihadi nchini Burkina Faso. BBC iliwasiliana na wanaume hao katika soko la mifugo kaskazini mwa Ghana, ambapo makundi ya wanajihadi yanadaiwa kuwasajili wapiganaji. Wote watatu walizungumza kwa sharti la kutotajwa majina. Watatu hao wote wakiwa na umri kati ya miaka 30 na 40 wanasema wamepigana nchini Burkina Faso mara nyingi tu tangu mwaka 2018. Walivuka mpaka urefu wa kilomita 550 ambao ni sawa na maili 340 kati ya nchi hizo mbili bila kugunduliwa na vikosi vya usalama. Wamekanusha kuchochewa na dini au kufunzwa na wanajihadi. Wanasema walikwenda kupigana ili kutetea jamii ambayo wana uhusiano nayo kifamilia na kikabila. Lakini mmoja katika watatu hao ameeleza sababu za kidini akisema, ikiwa utakufa wakati unapigana na wanajihadi, basi unakwenda Janna, njia ya watu wema. Walipoulizwa ikiwa walishiriki katika mashambulizi dhidi ya raia, watu hao waligawanyika. Mmoja alikana kufanya hivyo, lakini mwingine alikubali kwamba alifanya hivyo.
Hiyo. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amewafuta kazi makamu wake wawili, mkuu wa idara ya ujasusi wa nchi hiyo pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu. Uamuzi huu ulitangazwa kupitia mfululizo wa amri za rais zilizosomwa na mtangazaji wa runinga ya kituo cha taifa Felix Mwatena. Maelezo zaidi.
Hapajatolewa maelezo yoyote kuhusu sababu za uamuzi huo. Sudan Kusini ina makamu watano wa rais kama sehemu ya makubaliano ya amani ya mwaka 2018 yaliyolenga kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Nchi hiyo yenye rasilimali za mafuta ilipata uhuru wa kujisimamia kama taifa mwaka 2011 baada ya kujitenga na Sudan, lakini ilikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe baada ya Rais Kiir na makamu wake Riek Machar kutokubaliana kisera. Makubaliano ya kugawa madaraka ya mwaka 2018 yamekuwa na changamoto nyingi. Mmoja wa makamu wa rais aliyeondolewa ni James Wani Igga, mwanasiasa mzoefu na jenerali ambaye amekuwa katika wadhifa huo tangu mwaka 2013 na pia alikuwa naibu mwenyekiti wa chama cha SPLM, chama cha rais. Mwingine ni Hussein Abdelbagi Akol kutoka muungano wa upinzani SSOA ambao ni sehemu ya harakati kuu za upinzani za makamu wa rais wa kwanza Riek Machar. Akol ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo akirithi Josephine Joseph Lagu kutoka muungano wa SSOA ambaye sasa anakuwa makamu wa rais. Makubaliano ya amani ya mwaka 2018 yanampa rais mamlaka ya kuteua na kufuta kazi maafisa wa serikali katika ngazi za kitaifa na za majimbo. Rais anaweza kuteua na kufuta kazi maafisa kutoka vyama vingine vya kisiasa kwa idhini ya uongozi wa vyama hivyo. Sudan Kusini haijafanya uchaguzi tangu kupata uhuru. Kura za kwanza za kitaifa zilipangwa kufanyika mwaka 2015, lakini uchaguzi huo haukuweza kufanyika kutokana na mzozo uliozuka mwezi wa Disemba mwaka 2013. Uchaguzi huo ulipangwa kufanyika mwaka 2022, lakini uliahirishwa kwa miaka miwili na ulitarajiwa kufanyika miezi miwili iliyopita. Uchaguzi huo uliahirishwa tena na uongozi wa nchi ulisema kuwa sasa utafanyika mwezi wa Disemba mwaka 2026.
Naam, ni taarifa yake Phyllis Mwatee. Tukisonga mbele zaidi, mnamo mwezi Machi mwaka wa 2023, barua yenye ujumbe wa kujiua iliyoandikwa na Eden Knight aliyekuwa na umri wa miaka 23 ilisambaa. Eden, mwanamke kutoka Saudi Arabia, alidai kwamba alidanganywa arejee Saudia kutoka Marekani na wakili anayedaiwa kuwa na nia njema tu na washirika wake. Baada ya muda akajiua. Taarifa hii inawasilishwa na Elizabeth Kazibure.
Nipo Marekani kwenye maandamano ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja LGBT+ katika jimbo la Atlanta, na nimekuja ili kukutana na marafiki wa karibu wa Eden.
Eden alikuwepo kwenye maandamano haya ya Atlanta miezi michache kabla ya kifo chake. Rafiki yake Heather alinielezea jinsi alivyokuwa.
Eden was tiny in stature and large in personality, beautiful, strong features, and just like an absolute firecracker of a person, absolute little firecracker of a person.
Eden alikuwa mdogo kwa umbo lake la mwili, lakini mwenye utu sana. Alikuwa na sifa nzuri na mwenye furaha wakati wote. Yaani akizungumza unaweza kujua ni mtu wa namna gani.
Baada ya kuacha masomo yake nchini Marekani, Eden alianza kurekodi na kutuma video zake kwenye mitandao ya kijamii kama mwanamke wa Kisaudi Arabia aliyejibadilisha jinsia. Lakini wakati fulani alipitia changamoto ya kifedha, akachukuliwa na rafiki yake Hayden.
Coming out as trans, like, turned her life completely.
Machapisho ya Eden yalianza kupata wafuasi wengi mtandaoni, lakini katika ujumbe aliotuma kwa rafiki yake alikuwa na wasiwasi kuwa serikali ya Saudi Arabia ilikuwa inapanga kitu juu yake. Ujumbe huo wa maneno ya Eden yanasomwa na mtu anayeigiza kama yeye.
Saudi government because of the post.
Serikali ya Saudi Arabia inanitafuta kutokana na kile ninachokiweka kwenye mitandao.
I'm never going back. After me because of the post. I'm never going back.
Sitarudi tena.
Eden aliamua kuomba hifadhi Marekani na aliunganishwa na mwanasheria aitwaye Bader huko Washington DC. Awali alionekana kuwa msaada, lakini aliwaambia marafiki zake kuwa alikuwa akimshauri aache kujionyesha kwamba amebadili jinsia na badala yake avae na aonyeshe kama mwanaume. Alimtumia rafiki ujumbe kuhusu hilo.
He wants me to stop my hormone.
Anataka niachane na tabia yangu ya kubadilisha homoni na niache nguo zangu zote za kike.
Get rid of all my feminine clothes. I don't feel like I'm in my body or I'm controlling it.
Sijisikii kabisa kufanya hivyo. Siwezi kudhibiti mwili wangu.
I'm controlling it.
Eden baadaye alikazia kuweka taarifa za kuhusu kurudi Saudi Arabia, lakini ujumbe wake alisema kwamba mwanasheria aliyemsaidia amemwambia kuwa hawezi kuomba hifadhi Marekani, jambo lililomtia hofu rafiki yake Roxy.
She said that her lawyer told her that she couldn't apply for asylum in the U.S., which I knew was wrong, but I didn't question her on it because I assumed the lawyer knew more than question her on it because I assumed the lawyer knew more than.
Alisema kwamba wakili wake alimwambia hawezi kuomba hifadhi Marekani, jambo ambalo nilijua lilikuwa si sahihi, lakini sikumhoji kuhusu hilo kwa sababu nilidhani wakili wake alijua zaidi kuliko mimi.
Tena.
Going back.
Eden aliamua kuomba hifadhi Marekani na aliunganishwa na mwanasheria aitwaye Bader huko Washington DC. Awali alionekana kuwa msaada, lakini aliwaambia marafiki zake kuwa alikuwa akimshauri aache kujionyesha kwamba amebadili jinsia na badala yake avae na aonyeshe kama mwanaume. Alimtumia rafiki ujumbe kuhusu hilo.
He wants me to stop my hormone.
Anataka niachane na tabia yangu ya kubadilisha homoni na niache nguo zangu zote za kike.
Get rid of all my feminine clothes. I don't feel like I'm in my body or I'm controlling it.
Sijisikii kabisa kufanya hivyo. Siwezi kudhibiti mwili wangu.
I'm controlling it.
Eden baadaye alikazia kuweka taarifa za kuhusu kurudi Saudi Arabia, lakini ujumbe wake alisema kwamba mwanasheria aliyemsaidia amemwambia kuwa hawezi kuomba hifadhi Marekani, jambo lililomtia hofu rafiki yake Roxy.
She said that her lawyer told her that she couldn't apply for asylum in the U.S., which I knew was wrong, but I didn't question her on it because I assumed the lawyer knew more than question her on it because I assumed the lawyer knew more than.
Alisema kwamba wakili wake alimwambia hawezi kuomba hifadhi Marekani, jambo ambalo nilijua lilikuwa si sahihi, lakini sikumhoji kuhusu hilo kwa sababu nilidhani wakili wake alijua zaidi kuliko mimi.